Haya sasa tunazidi kukukaribisha ndani ya K2.
Okay, then unaenda kwenye select, okay, picha ya nyuma ikabaki ya mbele kama unavyoona ile huwa mtu nyuma haonekani.
Wanamwita K2 ni kwa zile huduma zote safi, zile huduma zote bomba zaidi.
Okay, kwa kutumia auto blur. Cha msingi download hii app, inapatikana Play Store. Tunaenda kwanza moja kwa moja sababu nimesha download. Okay, tunafungua, then nakuja hapo unaifungua hiyo sehemu ambapo unazungushia hapo kwenye gara. Kisha fungua, naenda kuchagua picha, then nakuja na loading inaingiza picha hapo. Tunaenda kuangalia hii picha yetu leo jinsi tunavyo edit. Naomba subscribe katika channel yangu, maoni, ushauri, dondosha comment hapo chini. Picha yetu hii hapa. Sasa moja kwa moja naenda kwenye blur hapo nilipozungushia. Nadhani picha unaona kabisa nyuma inaonekana, mbele hapo inaonekana. Kwa hiyo tunataka tuweke ukungu nyuma. Then hapa tayari nilipoingia hapo kwenye 11 hapo ndio ina nani yenyewe automatic. Yaani nadhani naona kwamba tayari nyuma ni giza, ingawa kuna sehemu imebana bana. Na bonyeza hapo, nahamisha na kuja hapo, anza kufuta kwenye yako kanani, naanza kufuta aka kamshale kako kama nani brush, nikakuongezea sehemu ambayo umezidisha sehemu hapo. Napopatumia saizi ni sehemu yani ya kufuta tu sehemu ulio ona kama inazidi zidi, ili mtu asigundue kwamba umepigia simu, ajue ni kamera. Okay, hapo then nadhani picha yangu nayo ni hivyo vizuri. Hapo utakuja utapiga tiki. Naomba usubscribe katika channel yangu, kuna video nyingi zinakuja nzuri. Linki ya WhatsApp ipo chini ya video hii, jiunge kwenye group letu kujifunza mengi zaidi. Okay, nadhani hapo tunaiona sasa. Kusave huko juu kuna ka memory na kuonyeshea mshale, then hapa haionekani, kuna ka memory, then utaisave, utaingia kwenye simu. Bye.